Hello guys, mambo vipi? Karibuni sana kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion. Kwa majina naitwa Latifa Isa, ni mwanamitindo lakini pia najishughulisha na swala zima la fashion and design. Napenda sana kuwakaribisha kwenye channel yetu pendwa ya TZ Fashion tuweze kuangalia mishono mbalimbali ambayo nimeweza kukuwekea siku ya leo. Kama ni mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi tafadhali naomba bonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe ili usipitwe na video zetu kila tunapokuwa tuna upload video. Lakini pia unaweza uka comment, uka like video zetu, lakini unaweza pia ukashare video zetu kwa ndugu jamaa na marafiki, ili na wao pia wakaweza kujionea aina mbalimbali za mishono mizuri ambayo tunaziweka hapa. Siku ya leo tumebeba sana katika vazi zima la vitenge. Kwa hiyo napenda kuwakaribisha kuweza kuangalia mishono mizuri ya vitenge ambayo nimeweza kuiandaa siku ya leo, na pia kupata nafasi ya kuweza kudiscuss mishono hii kwa pamoja, inaweza kudesainiwa vipi. Kwa hiyo twende moja kwa moja kuangalia mishono yetu mizuri ambayo nimeweza kuwaandalieni siku ya leo. Siku ya leo bana, mpendwa wangu, tunaanzia kabisa na vazi hilo hapo, limebebwa na kitenge lakini chini lina wavu, ndani kumewekewa wavu mzito ambao umevutiwa marinda, ndio maana mkuta hapo limeweza kufutuka namna hiyo. Hilo hapo ni gauni la marinda ya kugeukiana. Kwa hiyo utakapokuwa ndani ya TZ Fashion, mpendwa wangu, utakuwa unajifunza aina mbalimbali za mishono na jinsi zinavyoweza kuitwa. Kwa hiyo utakapokuwa hapo utajifunza mishono ya aina mbalimbali, kama mfano wa mishono ya batiki, kombo batiki ndio hizo hapo zinaonekana kwa mfano wa pekee, lakini pia kuna Angola bububu kama hizo hapo. Hizo ni nguo fulani hivi amazing, ni free size ambayo mtu yoyote anaweza akavaa na akapendeza sana. Kuna hiyo hapo pia unaweza kuvaa, hiyo ni free size, mtu anaweza akavaa yoyote na akaonekana nadhifu na akaonekana ana muonekano mzuri sana. Mishono yote ambayo tunaiweka hapa mpendwa wangu ni mishono ya Kiafrika, na mishono hii anaweza kuvaa Mwafrika yoyote, haitajalisha ni mtoto au mkubwa au ni binti au ni mama au ni dada, lakini sisi tunachokifanya ni kukuwekeeni mishono iliyo bora, mishono ya Kiafrika ambayo Mwafrika yoyote anaweza akavaa. Outfit mbalimbali tunaweka hapa pamoja na mishono ya kitenge na kitambaa, yote tunakuwekea hapa. Kama nilivyosema, siku ya leo video yetu imebebwa sana na mishono ya Kiafrika ambayo ni mishono ya vitenge. Kwa hiyo tutaweza kuangalia mishono hiyo ya vitenge na pia kupata nafasi ya kudiscuss mishono hiyo kwa pamoja. Tukienda na vazi hilo, limebebwa sana na black color, rangi nyeusi, imebeba muonekano wa hilo vazi, lesi imekaa imetulia, lakini pia kuna muonekano wa vitambaa hivyo hapo vya long dress, magauni ya stara, magauni ya heshima, ndio hiyo hapo ambayo tunaiona, muonekano wake ni mzuri na unapendeza. Twende katika nguo za wedding outfit mbalimbali kama hiyo tunayoiona hapo. Angalia tausi ilivyoweza kuonekana kwa muonekano wa nyuma. Ukiangalia hapo imeweza kubebea na ua kwenye kifua kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Tukiendea katika vazi hilo hapo, kitambaa kimetulia, rangi zake, muonekano za ngazi zake mbili zimeonekana vizuri kabisa kwa muonekano nadhifu sana. Tukienda na vazi hilo hapo tunaloliona limechanganywa na white color pamoja na papo, imeweza kuvutia sana katika muonekano wa hiyo nguo, na pale ikiwa imeweza kuachiwa, lakini hapo ikiwa ina muonekano huo hapo ambao imeweza kuchanganyia na lesi, kitenge kimechanganywa na lesi kwa muonekano huo, mikono yake ni ya mwamvuli na muonekano mzuri sana. Na hizi zote ni tight dresses, nguo za kubana, mikono yake ni mikubwa kama hivyo ambavyo tunaona. Chini kuna marinda kama hivyo, nguo ya tight ambayo inaonyesha hips vizuri kabisa, na nimekuwekea muonekano wa mbele pamoja na nyuma. Twende katika vazi letu jingine, hilo hapo tunaloliona. Angalia muonekano wake, angalia mkono ulivyoweza kutulia, mkono mwingine na mkono mwingine ulivyoweza kukaa na muonekano wake katika dress hiyo hapo. Zote hizi ni tight dresses, ni nguo za kubana, nguo zake ni nzuri sana, na nguo hizi unaweza ukavaa muda wowote ule, muda wa kwenda kazini. Kwa wale ambao wanafanya kazi kazini, wanaweza kuvaa aina hizi za dress na wakawa na muonekano mzuri kabisa kwa muonekano wake. Hiyo pia hapo ni short dress, lakini ni tight dress nzuri ambayo ina muonekano wa marinda ya kuvuta katika mikono, lakini ni simple na imeweza kuvutia sana. Kuna hizo hapo.
ambazo zimeweza kupasuliwa kwa mbele. Nimeweza kuweka rangi mbili hapo, gold pamoja na black, imeweza kuvutia. Unaweza pia ukachanganya kitenge na fabric tofauti tofauti ama kitambaa tofauti tofauti kama hivyo ambavyo tunaona muonekano huo hapo wa hiyo nguo ya wedding ni nzuri sana. Bado tunaendelea na batiki zetu hizo hapo, zimeweza kuvutia sana. Batiki bado zinakuja kwa moto, mpendwa wangu, kwa hiyo endelea tu kufuatilia TZ Fashion, utaweza kujionea mishono mbalimbali, mishono mizuri ambayo ina trend inatoka, tunakuwekea hapa. Hizo zote ni batiki nzuri ambazo zimeweza kutrendi sana ndani ya wiki hii. Kwa hiyo kuna mshono mwingine wa namna hiyo hapo tunauona. Huo ni nguo ya wedding, kofia imetulia sana. Nilishawakwambieni kwamba unaweza kubadilisha muonekano wako ukavaa kofia kichwani na ukawa una muonekano mzuri sana. Sio lazima kufunga vilemba au kuweza kuweka nywele kusuka, lakini unaweza ukafunga weka kofia na ukawa una muonekano mzuri sana katika kofia hiyo ambayo utakayokuwa umevaa. Batiki bado ziko on top, batiki bado zipo on trending kama hivyo ambavyo tunaona hapo. Hizo zote ni nzuri na zimeweza kupendeza kitambaa chake, kitenge kimeweza kutulia kwa muonekano. Lakini pia kuna nguo za simple ambayo ni free size like that. Hizo zote ni batiki nzuri ambazo zimeweza kuto kuchanganyiwa, wengine zinakuwa zinachanganyiwa, lakini hizi zote ambazo nimeweka hapa hazijachanganyiwa. Hiko ni kitenge ambacho kwa mbali unaweza ukaona hapo zilivyoweza kudizainiwa, kilemba kimedizainiwa kwa muonekano wa kipekee pia. Haya, kuna hiyo hapo kiara moja ni nzuri sana muonekano wake. Angalia jeje ilivyoweza kutulia katika vazi hilo na muonekano wa hiyo nguo hapo tunayoiona. Lakini pia nikaamua sio mbaya kuwaleteni vazi ambayo tunaona kwa muonekano wa nyuma kama hivyo, ni nzuri, imeweza kupendeza sana. Muonekano wa hii nguo nimeweza kuiweka hivi mkiwa mnaiona, lakini pia nitaweza kuweka kwa nyuma ili muweze kuona kwa usahihi vizuri aina hiyo ya nguo ambayo imeweza kuvutia sana. Lakini pia kuna nguo ambazo zimeweza kuchanganyiwa na kitambaa chingine, kama huyo ameweza kuchanganyia na kitambaa cha pinki, lakini muonekano wa hiyo dress ni nzuri na inapendeza sana. Jumpsuit bado zipo, zinaendelea kutoka, zinaendelea kutrendi. Short dresses ndo kama hizi ambazo tunaziona hapa, ni nzuri na zimeweza kupendeza sana kwa muonekano huo ambao tunauona hapo. Ni nguo moja amazing sana, short dresses. Muonekano wa nyuma unaonekana kwenye picha ndogo huo hapo, unaonekana kabisa ni mshono mzuri na unaweza kuvaa kwa muda sahihi ambao unatakiwa kuvaa. Lakini bado tuna black colors katika nguo ya mishono kama hiyo ya black ni mizuri. Nilishazungumza kuhusiana na mishono ya black color ambayo tunaiweka hapa. Ni mishono moja amazing sana, mishono mizuri na inaweza kuvutia. Mpendo wangu, nawapenda sana, natamani kuendelea kukaa na nyie, lakini muda wangu hauniruhusu. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tuendelee kufuatilia TZ Fashion, mishono mizuri ipo TZ Fashion. Bye bye.